Siku zote Wakurungu wanasema kwamba dunia ni kubwa sana. Sasa hii imetokea baada ya vita mpya ya kimaisha kuibuliwa kati ya Zuu Konde na Princess Tiffah. Mwisho wa siku mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya kusambaa video ambazo zinamuonyesha Zuu Konde akicheza miongoni mwa nyimbo za baba yake, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile kile ambacho kwa kinaonekana. Watu wanasema kwamba Harmonize bana, mbona kama ana copy hivi na kupaste kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Nikumbushe kwamba hivi karibuni tuliona video mbalimbali za Tiffah Dangote akiwa anacheza ngoma ya Iyo ya mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana bana, watu wakasema kwamba mbona kama Harmonize anajaribu hivi kuiga maisha ambayo anakuwa anaishi mtu mzima Diamond Platnumz, na yeye huaga ana copy pia na kuya-apply katika maisha yake, si ndio? Sasa mtu mzima Harmonize pia nikukumbushe bwana, stories zilikuwa ni mingi sana kuhusiana na mtoto wake huyu ambaye ni Zuu Konde, na mbanga zilikuwa ni nyingi sana kwa kipindi kile ambapo alikuwa amemtambulisha kwa mara ya kwanza kabisa. Kama ulipitwa na hizi story bana, mbanga zilikuwa ni nyingi kinoma noma, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya Watanzania bado hawaamini kusema kwamba Harmonize atakuwa ni mtoto wake kabisa huyu Zuu, yani mtoto wake, kwa sababu kuna issue za kusema kwamba Harmonize aliwahi kumkodisha Zuu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa na trending katika kile ambacho huwa anakifanya. Anazungumzia kwamba kwenye tour yake ya Da Tour, Club Tour na aliyokuwa anaifanya ile, si ndio? Kwa mwisho wa siku bana, mbanga zikani nyingi sana. Nikukumbusha kwamba mara ya kwanza kabisa kumfahamu Zuu ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2020, nazungumzia mwaka jana. Na jamaa bana aliandika vitu vingi sana kwa mara ya kwanza. Ngoja nikusogezee bana, kama ulipitwa na hizi story ama kile ambacho aliwahi kukiandika mtu mzima Harmonize kuhusiana na Zuu. Alisema kwamba ukweli kumweka yoyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijionee muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayosoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu. Nianze kusema I'm sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 5 months, 7 months. Nisamee pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kofia kuvunja mahusiano ambayo naheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa tena kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia, nisamee, au sio? Hiki ndicho ambacho alikiandika mtu mzima Harmonize, na huku chini bana alikuwa anaendelea, aliandika maneno mengi sana kuhusiana na Zuu, na tukapata sehemu ya mara ya kwanza kabisa kumfahamu Zuu. Lakini pia nikukumbushe kwamba kitu ambacho watu waga wanasema kwamba kama kweli Harmonize atakuwa damu yake ni Zuu, kwa nini basi hatuoni zile promotion za Tiffah Dangote kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz ama yale mafanikio ambayo ameyapata Tiffah Dangote? Kama unavyojua bana, kuwa mtoto wa superstar ama kuwa mtoto wa artist wa muziki wa Bongo Flava mkubwa kinoma noma, kuna baadhi ya endorsement ambazo wanakuwa wanapataga. Anazungumzia kama mtoto wa Amber Lulu, tuliwahi kumuona kabisa alikuwa ambassador wa kampuni fulani, na hivi hivi ndivyo ambavyo tunaona ambassador wa makampuni kibao Tiffah Dangote. Lakini kuhusiana na Zuu bana, kupitia kurasa wake wa Instagram tunaona kabisa kuna kampuni yoyote ile ambayo imemtumia Zuu kuwa kama ambassador. Kwa hiyo hii ikawashangaza watu wengi sana. Nikumbushe pia Tiffah Dangote ni ambassador wa vitu mbalimbali. Amekuwa ni ambassador wa NMB Tanzania, amekuwa ambassador wa Vodacom, amekuwa pia ambassador wa GSM Mo, na hii zote zinaonyesha kwamba ni mtoto wa msanii mkubwa maarufu nchini Tanzania wa Diamond Platnumz. Kwa kuna tofauti kubwa sana kati ya Zuu Konde pamoja na mtoto wa Harmonize. Kwa story ni mingi sana, ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize baada ya kuposti video ya Zuu akionekana kwamba akicheza miongoni mwa ngoma yake, akasema kwamba show them my princess, akaika pale afu chini akamtagi Zuu Konde. Bana, hii umesikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media. Make sure kama usha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube. Alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi OG katika mwaka huu 2021 tulishakumilikisha hii kuwa na yakoko kabisa. So chenye unataka kufanya ni kuendelea kushare kwa washikaji zako zaidi na zaidi na zaidi, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi OG. Niseme kwamba asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Chenye unafanya ni nzuri, ni tamu, ni safi OG. Usisite kunitafuta kupitia Instagram page yangu, napatikana kama Otman Rogers, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, utakuwa pia umetisha kinoma noma, si ndio? Mpaka time nyingine tena kupitia KIM Media. Kwa sasa niseme kwamba kwa heri.